Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, watu wamestuka.
Mambo ni moto, mambo ni hatari, kimya kimya, kwa sababu maisha ndivyo yalivyo, yanaenda kasi. Alafu mimi sishangai, unajua sisi ambao kidogo watu wa zamani tunapoona mambo kama tunasema ni jambo la heri. Kwa sababu inabidi tu tukubali kwamba ni binadamu na binadamu tumeumbwa kupenda, binadamu tumeumbwa na yani ule moyo wa upendo ule ukitawala sana, sisi unachukua tu kawaida, sema okay, ni kawaida, huyu yupo single na huyu hapa anaonekana yupo single, huenda kuna kitu ambacho amekiona kikamvutia kwake, akawa amebidi amchukue.
Profesa.
Tunamwongelea Jamal, mzee wa Storybook. Hapo zamani
Kwani hawa watu ni movie au ni serious?
yani hapo sielewi hiyo mimi nimeiona kama ulivyoiona, nikawa na maswali mengi ya kwanza kujiuliza, hivi huyu mzee the Storybook powered by na yeye siku hizi kumbe sio haba kwenye mambo kama haya, yuko vizuri, lakini sasa na kama ni kweli ni wapenzi, huyu jamaa wanavyomchukuliaga watu wanamkubali yeye, wataanza kumwambia, wataanza watamuongea maneno mengi ambayo yeye mwenyewe atachanganyikiwa, sasa kwa nini nimejichanganya kuingia huku? Kwa sababu jamaa wanavyomchukuliaga ni mtu fulani, ni mtu mmoja mstaarabu hivi, alafu mtu ambaye hapo zamani katika Google Jago, yani mtu ambaye anatoa kama story fulani, watu wanakuwa na wanasema hapa jamaa yuko mstaarabu, alafu wakimuona yupo na ameingia kwenye sekta ya mapenzi, alafu na mwanamke ambaye ana skendo nyingi nyingi, mitandao haijapoa, wanakuwa wanamuongelea kwa mabaya mengi, alafu leo hii the Storybook yupo naye.
Kwa kimuona kwenye sekta. Jamani, sisi tusiongee sana, wacha tuwasomee comment.
Okay?
Sisi tuwe waongeaji tu wa comment.
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba Kajala na wowowo kubwa aka Maspika.
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba ni mwendo wa kubadilishana tu. Huyu mwingine anasema kwamba kwa hiyo jana Paula akaondoka, kwamba kwa hiyo jana Paula kaondoka na Ray, alafu mama akaondoka na Jamali, kumekucha.
Mambo ni mazito.
Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba Mungu, nyota mjini hapa ni nyota tu.
Ambao wana nyota wanaumia, watu wanatamani, watu wanalilia sema ni mimi natamani niwe na mtu fulani, au wetoka Kajala amekuwa na Harmonize, wewe hujawahi kutongozwa. Ameachana na Harmonize, amekuja kwa mtu mwingine tena, wewe bado hujatongozwa. Kwa nyota yako ndio unajikuta kiasi unakesha kwa waganga, unasema mimi mbona mimi sitongozwi? Mbona wewe paachika tu juzi kati na skendo mbaya, afu leo hii tena yuko huku. Unaanza kulia, kumbe Mungu, rudi kanisani, rudi msikitini, kaswali sana.
Huyu anasema kwamba dunia ndogo hii. Sasa kwamba toba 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 toba, Wasafi wameamua, amkeni jamani, kapo mpya in town. Kwa sababu kwamba Wasafi tuna raha sana kweli, hatupoi. Anasema kwamba, anasemaje? Anasema kwamba du, mbona mazito. Huyu akaweka emoji za kulia. Kwa sababu kwamba kuweka fire. Huyu anasema kwamba acheni wivu na mfanye kazi.
Muache watu mkafanya kazi, kila mtu akadili na mambo yake.
Yaani mkiacha wivu alafu mfanye kazi.
Mbona dunia mbona ni tamu sana. Dunia ni nzuri sana.
Huyu mwingine anasema kwamba ifike mahali heshima iwepo.
Wapi sasa tena?
Sijui.
Tuheshimiane.
Kwa sababu kwamba Mungu kuwa nasi.
Tuepushe na migogoro ya dunia, maana tunachokiona hatukutegemea kukiona.
Huyu anasema kwamba hawa watakuwa ni wapenzi jamani, maana ni wiki sasa imepita.
Mambo mazito.
Huyu anasema kwamba acha kutoa macho na umbea wako, ni kipindi hicho. Kwamba ni kipindi hicho.
Okay. Ni kipindi cha nani Kajala Wasafi Usafini.
Pale Kajala na nani. Kwa sababu kwamba ayeye, kwa sababu kwamba kumekucha. Nilijua tu hapo Wasafi kuna jambo.
Ndio maana mkawa karibu na kina Paula mara kesi.
Lakini pale Wasafi sasa hivi nani basi Kajala atakuwa amepewa mashavu.
Asi.
Yuko ni jaji wa Cheka Tu.
Okay.
Sasa hivi anafanya kipindi na Suni atakuwa mtangazaji.
Okay. Mtangazaji tena? Mtangazaji amna, labda nanili ile show yao ile na mtoto wake.
Reality show.
Mtangazaji unajua itakuwa ni itakuwa kwa Wasafi kwa sababu hakusema itakuwa kwa sema kwamba, lakini kaeni mkao wa kula, mkae kwenye muda sio mrefu tutaanza, kitakuwa kinaruka kwenye TV, kwenye TV yenu.
Itakuwa inaruka pale eti?
Kwa TV yetu hatujui ni ipi, lakini hakutaja labda ni itakuwa ni Wasafi.
Hayo ni Wasafi hiyo.
Alafu unajua huyu hapo, huyo Jamali ni mkurugenzi wa vipindi pale vya Wasafi.
Ndio mkurugenzi.
Kwa maana yake huenda mambo ya madili vitu kama vile Vitu unajua michongo.
Kwa baba Jamali amecheza kama baba.
Mle anaweza kuwa anacheza kama baba na in short alisema kwamba kwenye show yao ambayo itaanza kuruka hivi karibuni, kila mtakachokiona ni cha ukweli.
Ni cha ukweli.
Msiulize mara mbili mbili, mbona kwa maana yake wewe uliachana na huyu ukaenda kwa kule. Kile utakachokiona, kama umeona mtoto kwa Harmonize akaenda kwa hata kwangu, mkiniona mle kwenye ile show mjue ni kweli alitoka kwa Harmonize akaja kwangu, nikampa hela akaenda Dubai kupumzika. Kwa hiyo baadaye akawa amerudi, mimi nikamwambia nakutumia pesa urudi tena upumzike nyumbani. Wakakamata kaka selo, ni kweli. Msiulize mara mbili mbili. Kwa hiyo ni maisha halisi ya
Ndio maana kuna maswali mengine anakataa kujibu, anasema tusubirie reality show.
tusubiri kwenye show mtaona. Kwa hiyo sasa hivi ulipewa mahali si kwaje? Au ulishagombana na P-Funk Majani, utaona mle kwenye reality show. Kama ulishapigana makofi utaona. Kwa sababu wenyewe waliamua kila kitu tukifanya kuwa ni content. Wakija mtu hapa akaanza kutufokea, chukua simu mwanangu rekodi. Hiyo itatusaidia baadaye. Kwa hata kama hata nipiga makofi, rekodi mwanangu, hata anapigwa fresh, lakini hiyo itatusaidia baadaye.
Baadaye.
Kwa hiyo sasa hivi aliamua kucheza na fursa, hataki kuchezea fursa, anacheza na pesa tu.
Mwingine sasa kwamba ayeye, kwa sababu kwamba kumekucha, kwa sababu kwamba makubwa haya, kwa sababu kwamba amekuwa hayo tena, kwa sababu kwamba mpododo, Jamali utafaidi. Mwingine sasa kwamba atajisahau tu na huyu atamchora tatuu tena.
Kama atajichora na watu washa confirm. Unajua sisi Watanzania ndo wale watu wa kujump, wa kurukia mambo. Yaani issue haijakaa poa tu ushaamini hiki iko hivi, haijakaa hivi unaamini iko hivi. Haya bana.
Huyu sasa kwamba kwani kumetokea nini jamani? Kwa sababu kwamba profesa, kwa sababu kwamba Jamali, du, si profesa wetu huyu. Sasa kwamba fundi Jamali ndio analalia huu mpododo siku hizi.
Hatari.
Kwa sababu kwamba tumempoteza profesa wetu maskini, lakini ni mpole, huwezi kumzania jinsi alivyo. Sasa basi liwalo na liwe.
Kwa eti ni mpole kuzania ndio hivyo, yani usiyemzania ndio huwa.
Sasa kwamba ni mwendo wa kula kujigaragaza.
Kama shishi food.
Kwa sababu kwamba omba uishiwe chakula ila sio bando kwenye mji huu kuna mengi.
Hatari sana sure.
Kwa kwamba jamani huyu si Jamali Aprili huyu. Kwa sababu kwamba huyu jamaa ndo huyu nine, kwamba huyu jamaa ndo huyu ninayemfahamu mimi. Si wa Wasafi family huyu. I say watu wanajua kulipiza.
Unyama unyamani.
Kwa sababu kwamba anasema kwamba jamani yamekuwa hayo tena. Nasema mimi nitapata picha za kuposti. Wacha wapendane tu nipate picha mpya.
Mpya.
Mwingine anasema kwamba eti mtu anatoa okay. Kwa sababu kwamba Jamali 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 mara ngapi nimekuita? Anasema ngoja tuone kama utatoboa mwezi huu.
Ndio anatishana jamani. Mbona kawaida jamani, mapenzi. Mapenzi ni kawaida bana. Msimtishie kijana wa watu.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.